Okay. Leo nawaletea kitu kimoja hivi ambacho kwa mfano wewe uko mvulana na umepata tuseme kama msichana afu na msichana mwingine, yaani mfano yani unataka uweke picha ni status, umeona, afu utaki labda marafiki zako fulani wasijue wasione, umeona, au aone yeye peke yake, umeona. Leo ndo nawafundisha, ndo somo la leo kidogo tu. Unaingia kwenye WhatsApp, sawa, unaingia hapo kwenye vijitu vitatu hapa juu na click, unaingia hapa hivi setting, sawa.
Mm.
Siongee. Okay, leo nawafundisha kitu kimoja hivi ambacho kinakuwa ni kizuri kwa wachipukaji. Yani mfano mtu amekuomba umweke status ili aamini kama unampenda, au unaweka kitu status lakini hutaki baadhi ya watu wasione. Hii ndo njia rahisi tu ambayo unaweza ukafanya na mtu yeyote asione, aone yule mlengwa. Sawa, unaingia WhatsApp, sawa, unaingia hapo status, unakuwa kama hivi, unaingia hapa status, sawa, unaingia kwenye hivi vidudu vitatu huku juu na click, unaingia hapa status, una click. Hii hapa my contact except ni kwamba unachagua watu ambao unataka waone hiyo picha. Umeona? Hii hapa ya chini only, unamchagua yule peke yake. Ile ya kule juu my contact wote waone. Umeona? Kwa hiyo kwa mfano tuweke kwa mfano hii hapa hii ya contact. Ngoja kukili kwa mfano kama hii. Mfano kama marafiki wengi hapa tunaweza tukachagua kwa tuseme kama huyo hapa hivi. Ndo asione kwenye status zako. Nakuja hapa kwenye tiki na tiki. Umeona? Unaweka hapa ndani. Kwa hiyo status ambayo utakuwa umeweka atakuwa anaona mtu mmoja tu. Umeona? Au unataka aone yeye yule mlengwa. Sawa. Unaingia hapo status, unaingia hiyo hapo status, sawa, unaingia hapa only share with. Sawa, hapo unamchagua yule mlengwa ambaye amekupa nini, ambaye amekupa picha umweke, au mtu mmoja ambaye unataka aone hiyo picha, basi unamshiriki. Kwa mfano unaweka hapo blue tick, alafu unakuja hapo unaweka ndani, utakuwa tayari usha seti. Kwa ataangalia yule mlengwa tu. Karibu sana, endelea kushare na comment, subscribe kwenye channel yetu. Taleta vitu vizuri vipi, yani vigeni, yani siri zile za kufichua watu ambao wanaonekana waongo, wasaliti. Ungana nasi utafurahi. Asante.